Kwamba ni mnyama kama wanyama wengine. Kwa nini Waislamu hatuli nguruwe? Nadhani yajibiwe haya mawili. Baada yake haya anakuja tutakuja kumalizia maswali mawili inshallah. Karibu. Papa ni nani? Na je, kwa nini Waislamu hatuli nguruwe?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maana ya papa katika ambao wamesoma CAMS hususani katika lugha ya Kiingereza, naposema papa tafsiri yake ni baba, lakini katika misemo ya kitoto. Yaani unaposema watoto wanasema papa, lakini akimaanisha ya kwamba ni baba. Kuna kwamba papa katika lugha nyingine ni baba. Naposema ni baba, ni kwamba ni baba wa Ukristo. Maana papa ndiye kichwa cha juu kabisa katika dini ya Kikristo, na kama analoliamua papa, hakuna Mkristo mwingine anayeweza kulikataa. Kwa hivyo basi, lakini kuitwa papa kwenye mgongo wa ardhi, Mungu amekataa katika Biblia, katika Mathayo au Injili iliyoandikwa kwa mujibu wa Mathayo katika sura ya 23 aya ya 9.
23:9 Mathayo inasema
Inasemaje?
23:9 mwalimu inasema, wala msimwite mtu baba duniani,
Inasemaje? Wala wala msimuite mtu baba hapa duniani, maana
maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Aliye wa mbinguni. Kwa hiyo kwamba watu hawatakiwi kumuita papa kwamba ni baba, maana tunaye baba mmoja tu ambaye hayupo kwenye mgongo wa ardhi, bali yupo mbinguni. Na kwamba kwa mujibu wa itikadi ya Roman Catholic wanaamini ya kwamba papa ni kama mwakilishi wa Mungu. Papa kwamba ni mwakilishi wa Mungu ama wa Yesu, lakini kiufupi na kwamba ule ni uongo mtupu. Na kwenye kofia ya papa kuna maneno ambayo yameandikwa Vicarius Filii Dei, na maneno hayo ukiyachambua katika herufi za Kirumi zinakuletea moja kwa moja 666 ambayo inapatikana katika Ufunuo wa Yohana 13:13 ambayo inawakilisha moja kwa moja kwamba ni Freemason. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, maana ya papa ndiyo hiyo. Swali jingine ambalo ni namba mbili ni kwamba nauliza kwamba wanyama ni wengi sana katika dunia hii. Kuna ng'ombe, kuna kuku, kuna kondoo, kuna mbuzi na wanyama wengineo wale. Sasa kwa nini nguruwe yeye haliwi? Ndio kitu ambacho umeuliza hivyo. Lakini kwa bahati nzuri Biblia imeshaweka sababu za nguruwe kutokuliwa. Sio mimi Sheikh. Biblia ishatoa sababu za nguruwe kutokuliwa, na sababu hiyo ikawekwa katika Mambo ya Walawi sura ya 11 aya ya 7. Sikiliza sababu yake
11:7 Mambo ya Walawi mwalimu inasema, nitasoma kama ilivyoandikwa.
inasemaje?
Na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato,
Na nguruwe, sababu yake kwanza, yeye anaanza kwato, ndio,
ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui.
ndio, lakini hacheui. Sababu ya nguruwe kutoliwa, hacheui, hacheui. Endelea.
Yeye ni najisi kwenu.
Yeye ni najisi kwetu kwa sababu hacheui. Hiyo kwa sababu ya Mungu ambayo ameiweka, na sababu ya Allah anapoiweka hakuna binadamu yote kuipinga, kama alivyosema katika Qur'an katika sura ya Anbiya sura ya 21 aya 22. Nadhani majibu ndio yalikuwa ni haya. Sababu ya nguruwe kutokuliwa, kwanza kabisa yeye hacheui, ila kwato anazo. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.